Maji zaidi 140 billion liters inakuja Nairobi. Tumejenga mfereji kutoka kule Kabete, tumefukisha mpaka kule Karen, na sasa tumeteremsha inakuja hapa Lang'ata. Sasa maji itapatikana, na wiki ijayo ama wiki inayofuata, kwa mapenzi ya Mungu, nitaenda pale kuianzisha hiyo mradi, ndio maji zaidi ipatikane Nairobi, Nairobi iwe ni mahali pana usafi. Tumekubaliana? Tumekubaliana watu wa Kanairo? Mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Nairobi, lakini wacha niwaulize Nairobi, Lang'ata. Sasa niwaulize nyinyi, si nyinyi mtaniua na majina? Sasa mi nataka niwaulize, mulianza huko mkasema hustler, alafu mkasema survivor, sasa mkaenda ingine Zakayo, sasa nasikia mumefika Kasongo. Sasa hii majina mtaongeza mpaka itafika ngapi? Bado mtaongeza ingine ama hiyo imetosha? Akijiji muko na maneno. Sasa nyinyi mnataka hii majina yangu ikuwe ngapi? Mpaka ifike 10. Sasa nitaongeza William, Kipchirchir, Samoei, Ruto, Hustler, Survivor, Zakayo, Kasongo, sijui nani. Sasa hii majina anyway, sawa tu, tuendelee. Ama mnasemaje bwana? Sasa mimi nawauliza. Mimi nawauliza. Mnasema tuungane. Nyinyi mnajua mimi nimesema na nimekubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. And I must say this for the record, that there is no community in Kenya that is visiting, and there is no community in Kenya that has been invited, and there is no community in Kenya that is a refugee. All communities in Kenya are in Kenya by God's design. And it is my responsibility and my duty as the leader in Kenya to work with all leaders, patriotic leaders. And I must say this, that Raila Odinga is the foremost patriotic leader that has decided that the unity of Kenya, the progress of our nation, the transformation of Kenya is very important to all of us. And I want to tell other leaders, let us join forces. All Kenyans, let us be patriotic to our nation. Let us work together, not for the benefit of leaders, not for purposes of elections, but for purposes of the transformation, the progress of our nation. Together, we can make sure that we have adequate food, transform our agriculture, have enough food for the citizens of the Republic of Kenya, and get rid of the shame of hunger in Kenya. Together, we can grow our economy. We can expand our infrastructure so that more young people can get jobs in Kenya and they can contribute meaningfully to the development of our nation. That we can have more to export, that we can have more to build our affordable housing program, our UHC program, so that every citizen can have an opportunity to be treated, and the cost of treatment is met by an insurance cover that is paid for by the government of Kenya and that is contributed by those who can afford, so that we can have a nation that all of us can be proud of. Jameni, watu wa Lang'ata, mimi nawauliza kwa unyenyekevu, tuungane, tushirikiane, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe ubaguzi, tuondoe migawanyiko, tusimame pamoja ndio Kenya iweze kusonga mbele. Lang'ata, mnakubaliana na mimi jameni? Hebu nione Lang'ata wale wanasema tunakubaliana twende barabara hiyo. Basi mimi nawapenda sana. Mimi niko area, nawaheshimu, nawatakia heri, nawatakia baraka ya Mungu.
Na hiyo kazi mmesema tutapangana na nyinyi. Wacha nichukue nafasi hii nimuulize gavana wetu, Gavana Johnson Sakaja, atusalimie.
Hapa pia kuna shida kidogo ya garage yenye pia nataka kuwaomba tu. I'll speak to it, sir. Nini? Ni mashades zao. Mashades zao.
Chumi yangu nikapenya, si ndio hiyo? Hapa tuko na viongozi wengi ambao tumekuja kwa sababu yenu, si ndio hiyo? Tuko na Rex, tuko na Jalas, tuko na Passaris, tuko na Abbas, Abbas wa South C. Abbas ataongea. Nimeona tuko na group ya boda boda ya Bellevue. Mimi na Abbas na Jalas tutakuja kwa hiyo launching yenu na nitakuja na ujumbe ya rais. Ni sawa? Tuwasaidie kwa hiyo unity yenu, sawa sawa? Tumesikia. Msimharibie, tumesikia. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Mtabaki mkiwa mmeungana Nairobi yetu. Mtakubali ukabila tugawanyishe? Sisi ni watu moja. Sisi ni Kenya moja. Wale mnakubali Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto kuwa pamoja, nione kwa mikono. Asanteni, Mungu awabariki.
Wapi nduru ya Jalang'o?
Lang'ata oye! Lang'ata oye! Rais, hapa pali tuko. Haya, tulieni basi, tulieni. Alafu weka hiyo chini kwanza niongee na rais. Karibu sana ndani ya Lang'ata hapa Nairobi West, na asante sana kwa equipment na kwa hii shule. Ya pili, Mheshimiwa Rais, hapa Nairobi West watu wengi hapa kazi yao ni garage pia, na hizi garages zote hapa kutoka Railways, Muga, Bible, tunataka kuomba sheds zote zifanywe, watu wetu wafanye kazi pali safi. Ya pili Rais, hapa pale nyuma pale unaona, ukiona wale vijana pale, tunajenga shule mpya hapo, na tutaomba tuende tuweke mawe ya msingi hapo ili shule iendelee. Mheshimiwa Rais, hapa Nairobi West hatuna pali ya kuweka affordable housing, lakini kuna nyumba zilijengwa hapa kitambo na saizi ni kama ndio affordable housing zetu hapa. Tunaomba kwa hizi nyumba za NHC za hapa za kitambo tuweze kuzipiga rangi na tuweke roofing peke yake. Ni rangi na roofing peke yake wanaomba, kwa sababu kutoka 1976 hazijawahi pigwa rangi na roof size zina leak. Tunakuomba utusaidie. Sisi hapa Lang'ata tuna mambo, hapa ni kazi tu, na siku zote umekaribishwa. Mungu awabariki. Asanteni majamaa. Lang'ata oye! Lang'ata oye! Asante sana.
Mwite Mheshimiwa wa Makadara, Mheshimiwa Aladwa awasalimie.
ODM! ODM! Asante, tuko nyuma rais. Asante Jalang'o kwa kazi mzuri. Najua mna haya, Khalifa ataongea. ODM! ODM! Wangapi ODM hapa? ODM, ODM! Asante sana, tuko nyuma ya rais, tutafanya kazi na yeye. Mungu awabariki.
Vijana oye! Vijana oye! Vijana oye! Jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba! Bwana Rais, sisi tunakuomba, tuko na shida ya maji hapa. Hapa Madaraka tuko na shida ya maji sana. Tunaomba utusaidie tafadhali. Alafu vijana wetu wa magarages hawana mashades. Hiyo nakuomba tafadhali unisaidie tupate mashades za vijana wetu.